Instagram imeanza kuchangamka. Tukumbuke kwamba Bibi Zuhura sasa hivi yupo kwenye ndoa nzito na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ana matukio yake makubwa sana ambayo hata tukianza kuielezea hapa hatutoweza kuyamaliza. Ila kiufupi tu nataka niwape short story ambayo sasa hivi ambayo inaenea huko mitandaoni kuhusiana na Bibi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na akiwemo ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Aaliyah. Issue kubwa ambayo sasa hivi inaenea mitandaoni ni baada ya Bibi Aaliyah kuweza kutuma kijembe kwa Bibi Zuhura na kumwambia kwamba hakuna ndoa yoyote ila mnafanya tu maigizo. Mimi ninachokijua ni kuwa Diamond Platnumz ananipenda na ananijali na kila kitu kuhusiana na wewe ameshaweza kunifungukia kila kitu. Kuna kitu ambacho kinaendelea katikati yenu kwa sababu yeye binafsi kama kweli mngeweza kufunga ndoa hivyo angeweza kutoa hizo taarifa kwangu mimi, na ameweza kuamua kukaa kimya, basi ujue kuwa hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Bana, huo ndio ujumbe ambao aliweza kutuma Bibi Aaliyah, na tukumbuke kwamba kwenye sherehe ya bwana mkubwa ambaye ni Jux tuliweza kumuona pia katika session ya kuweza kuwahoji watu tofauti tofauti ambao wanaoingia. Tuliona Bibi Zuchu aliweza kugoma na kumwambia kwamba asiweze kumzoea hata kidogo. Sasa kumbe leo hii bwana bibi huyu ameamua kutoa ya moyoni, akionekana kwamba moja kwa moja ana kinyongo na penzi hili la Bibi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake aliweza kutilia mkazo kusema kwamba hawa watu wawili hawakuweza kufunga ndoa. Hivyo hii kauli bwana, wengi wameweza kushtushwa nayo kwa sababu wengi waliweza kutarajia kuwa Diamond Platnumz hawezi kuongopa kuhusiana na hili swala, lakini watu wengi waliweza kunote na kusema kwamba tukumbuke kwamba Diamond Platnumz kuna ujumbe ambao aliweza kuweka kwamba yeye binafsi aliweza kufunga ndoa, lakini pia sasa hivi hayupo tena kwenye ndoa, lakini lilikuja swala zima la talaka. Sasa hatujajua hili swala la talaka lilitokea wapi, kwa sababu tuliona hata Mama Dangote kwa upande wake aliweza kulielezea na kusema kwamba Zuhura ni kweli ameweza kuolewa, lakini sasa hivi ameweza kupatiwa talaka. Sasa hichi kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kitu gani? Mbona kama hawa watu wanatuweza kuweka njia panda? Bwana, tukirudi katika upande wa comment kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea kwa huko mitandaoni kuhusiana na hili penzi la Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz akiwemo na Zuchu, wengi walitamani sana liweze kurudi kwa sababu ni penzi ambalo lilikuwa na heka heka nyingi sana. Tuliona Bibi Aaliyah aliweza kusimamishwa kazi, alipewa miaka 2 aweze kutulia, ila hii yote ilikuwa inasemekana kwamba bibi huyu ameweza kupatiwa ujauzito na bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz, hivyo ameweza kupatiwa likizo angali huku analipwa mshahara. Tukumbuke kwamba huyu Aaliyah ni mfanyakazi wake. Lakini pia kwa upande wa Bibi Zuchu tuliona aliweza kuweka naye kijembe kwa cha kawaida tu, kitu ambacho alichokizungumza kuwa sitishiki na maneno ya watu wanayozungumza, ninachojali ni ndoa yangu tu sasa hivi bwana. Sasa tunaona na tunajionea kuwa Bibi Zuchu sasa hivi ameweza kukua tofauti na mwanzo. Tulikuwa tunaona alikuwa anajibu mashambulizi kila wakati, lakini sasa hivi ameamua kupoa. Bwana, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.